Nilikuwa naangalia kwenye majanga yangu. Mimi nimepata ajali tano.
Mm-mm.
Tano
Zote ni za aina moja au tofauti tofauti?
tofauti tofauti, lakini Mungu alikuwa anajalia mpaka nikasema kwamba Mwenyezi Mungu mimi kwenye ajali amenikwepesha.
Moja ni ipi ambayo huwezi uka
Nilikuwa nafanya kazi kwenye gari, kwa tunaondoka, tunatoka pale fika tunaenda mikoani. Nikawa napiga na mshikaji wangu mmoja anaitwa Rashidi, tulikuwa tunaenda Tanga.
Mm.
Tanga ile ilikuwa 2017. Kuna gari moja ya kampuni moja ya simu ilipigwa, watu wake hawa wawili walikufa.
Eh bwana.
Lakini sisi tulivyofika pale tulipotea mwelekeo. Yaani mimi napotua na ile tenga ya nyanya, unajua tenga ya nyanya?
Eh. Ni kubwa unajua. Alafu ni nzito, kumbuka inafungwa mara tatu tatu kule juu ili zisichomoke zile.
Basi imeenda kutua kichwa hiki, imeenda kutua hapa.
Eh bwana.
Lakini sasa nikawa naona tu mguu ganzi nini, ushajua.
Uelewi.
Lakini sasa ule mguu ukawa unaenka, mimi unajua mguu nimeenda kuseti, lakini kuna muda mimi nikikimbia pakubwa unachoma. Unaona? Kwa hiyo nikatoka nikapata ajali za kawaida zimepiga chini, imedondoka bila kuleta madhara mbili. Kwa hiyo ukija kuchukua na tatu hizi za kupiga kabisa down tano hiyo. Kwa hiyo ajali moja nilipiga ya pikipiki. Hiyo ndo watu wakajua mimi nimededi.
Unaonekana ulikata moto kabisa.
Yaani mimi nilikuwa niko fresh, isipokuwa wao hawakuelewa pale walilala watu wawili, mimi na mshikaji mmoja hivi ambaye alikuwa ameshuka, huyo ndo tumemvaa huyo.
Ah ah.
Kwa hiyo akajua mimi nimekufa. Sasa kile chuma kimelala kinaendana urefu na mimi. Unaona?
Mm-mm.
Kwa hiyo mimi nyama tu zilitoka hapo za sambusa, lakini yani huwezi kujua kwa sasa.
Mm.
Kwa hiyo mkono tu ndo una tatizo. Ni mkono huwezi kubeba kitu kizito. Unaona? Kwa hiyo nilikuwa nimekaa nikaangalia wale ambao watu ambao nawashibana nao, nikagundua
Mm. Hao ndo wameamsha.
kwa hiyo mimi rafiki yangu mdogo wangu sana.
Okay.
Yani mshikaji ambaye naenda naye sawa, wapo mshikaji zangu naenda nao sawa wengi, wapo wengi, hasa wale niliokuwa nao kwa mfano hapa Kariakoo wengi, unajua.
Mm.
Kwa hiyo wale nasema niliokuwa nao mtaani, kwa mfano akina Idi Gwede hapo, akina Mudi Mabeki,
Mm.
unaona. Kwa hiyo niko nao.
Mm.
Kwa hiyo kwenye urafiki ule wa kusema kwamba hiki hiki, na swaiba yangu mmoja ambaye namkubali sana, Mwarabu huyo, anaitwa Ahmed.
Mm.
Nimekuwa naye lakini sasa hivi yuko Arabuni.
Okay.
Unajua wenzetu hawa kidogo alhamdulillah, kwa hiyo yuko Arabuni.
Eh, maisha yapo.
Kwa hiyo yule sasa yule ni mwanangu sana, kwa hiyo huwa ananisaidia kwa sababu hata unakuta kuna sehemu nakwama, mimi huwa nakwama, unakuta kuna sehemu naweza takiwa mimi nifike pale, labda uende ukawa kwenye semina fulani kuhusu mambo ya labda mambo ya kazi zangu mimi, labda natakiwa nifike location, ananiambia bwana nitakutumia hela mwanangu uende. Kwa hiyo Ahmed huwa ananisaidia sana, ni mwanangu.
Mm.